Na check with me time. Unajua wakati nilikuwa na go through the investigation for my good DCI Fred and Senior Dave, my perfect man. Nikasoma hiyo headline. Sikuangalia hata video hata moja. Unajua propaganda pia ni mingi, nikaenda nikafanya ile analysis. Propaganda ni mingi, my friend. Mimi hiyo headline ya Senior Dave ndio maana nimefanya hiyo analysis mbio mbio bila kuwatch. So kwa saa hii I will watch video first ndio nifanye analysis. Nilikuwa busy leo waiting the swearing in for Raila Amolo Odinga. But bahati mbaya ali drop out of race ambayo haijaonyesha picha nzuri, lakini wacha tu let's call it a day, hiyo imeenda. Mimi hiyo headline ya Senior Dave ndio maana nikafanya ile analysis. Siku watch, lakini what I can assure you, my friend, DCI Fred ni very dangerous DCI. Yaani yeye ndiye amesoma ile kitu na imetoka kwa roho yake, ni Mungu ndiye alimpea. That guy is doing the most perfect investigation. Yeye na Senior Dave. Na ni hivyo ndio amepata huyo jamaa, the first criminal. That's for now I have hope that Grace anapatikana. I have hope that Grace anafanya nini? Anapatikana. Na hii case utasikia OCS ndiye alituma watu. Kwenu tu mpole. Na to make it worse, huyu caretaker huyu. Mimi sikujua huyu caretaker pia kuna it's behind everything venye naziona zinaendelea. I was not aware. Ndio nimeanza kugundua huyu caretaker kuna siri mingi sana ameficha. Lakini hiyo tactics mumetumia, my friend, mimi nasema sijaiona and it's very, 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 very legit. I like the kind of investigation DCI Fred is doing. It's doing perfect. But mimi niko tu hapa kukuwa pongezi Senior Dave na Mr. Fred. Mnafanya kazi safi. Na nataka muendelee hivyo hivyo. Fred, I like your job perfect. I really like your job. I don't want to say false things here. Nimependa kazi yako na continue with that good heart, usaidie jamii na wewe na Senior Dave. Otherwise, trust the headline at your own risk. Bye bye and continue subscribing tufikishe 5 7,000. Bye bye and let's meet to the next episode. Yeah.